Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
What is popping, what is going on on Public Media, Queen of Social Media. Tayari niko na habari kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava kikimhusisha mlimbwende Elizabeth Michael maarufu kama Lulu pamoja na mtu wake Majizo. Of course bana, nasikiaga mnatakiwa mpimane and then ndo mje mfunge ndoa, lakini hii hapa sisi tunaweza tukaita too much. Miaka 6 of course sio mzito, I mean sio miepesi kuweza kukaa kwenye mahusiano bila kuishi pamoja. Kwenye story kamili unaambiwa kwamba uchumba wa star wa sinema za kibongo Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na mkurugenzi wa EFM na TVE Francis Caesar almaarufu kama Majizo umeweka rekodi ya aina yake kwenye ulimwengu wa mastaa Bongo. Lulu amesema hadi sasa amedumu kwenye uchumba na jamaa huyo yapata miaka 6 sasa, huku mlimbwende huyo alifunguka hayo alipokuwa akifunguka juu ya tetesi za muda mrefu kuwa alimchukua jamaa huyo kutoka kwa mwanamke mwingine ndio akamfanya wake. Lulu amesema ishu hiyo haina ukweli hata kidogo, maana asingekaa naye muda wote. Lulu alisema kuwa alipoingia kwenye uhusiano huo basi aliuliza kwa wahusika, I mean kwa muhusika, na kuhakikisha kuwa hakuwa na kitu kama hicho. Alisema basi kama angekuwa yupo na mtu asingeingia kwenye uhusiano wakati anajua basi kuna mtu, kwani ni kitu kibaya na ni dhambi. Mimi naweza kunukuu kile ambacho ameweza kukisema. Kuingia tu kwenye uhusiano bila hata uoga kama ni mtu wa watu ni makosa makubwa sana, lakini uzuri mimi nilihakikishiwa mno kwamba hakuna mawasiliano yanayoendelea kabisa, na ndio maana nimedumu miaka 6 sasa na pete ya uchumba juu, alisema Lulu. Lulu amekuwa akizua maswali mengi kutoka kwa mashabiki wake ambao wengi wamekuwa wakitaka kujua lini atafunga ndoa kwa kuwa ni muda umepita tangu alipovishwa pete ya uchumba na kijana huyo ama mwana baba huyo tunaweza kusema kwa kuwa anaitwa baba, ambapo basi ameweza kuzaa na superstar pia kutokea hapa hapa Bongo, namzungumzia Hamisa Mobetto. Wamebahatika kupata mtoto ambaye right now ana miaka 5, anaitwa Fantasy. Kabla ya yeye basi kuweza kupata mtoto tena na Diamond Platnumz, basi mtu wa kwanza kupata naye mtoto alikuwa ni Majei ama Majizo. Kwa hivyo basi ni muda mrefu sana Lulu tuliona kwamba tunaambiwa kwamba kuna harusi mara baada ya pete, tukaambiwa kuna harusi, tukaona kauli ya mkuu wa mkoa Paul Makonda akiwaambia basi atawafunga tu endapo mwaka huo wasingefunga harusi, lakini mpaka sasa hivi tunaona basi harusi haijafanikiwa, japokuwa kuna tetesi zilisemekana eti kwamba wamefunga ndoa akiwa China na mambo mengine kama hayo. Yaliibuka mengi kama ambavyo unajua Bongo ni kiki na kiki imezaliwa Bongo. Of course ndo kama hivyo. Wacha tuendelee kuwa bless couple yao endelee kuwa strong mpaka watakapokuja kujisikia basi wao kwamba ni sahihi kwa wao kuingia kwenye ndoa, kwa kuwa kuingia kwenye ndoa sio kitu cha lele mama. Kwa hivyo mimi pia naona kwamba basi wako sahihi, na kama wameweza kumaliza miaka yote hiyo 6, sidhani kama watashindwa basi kuingia kwenye ndoa. Nimeona nikusogezee hiyo wewe mshabiki ambaye unamfuatilia Elizabeth Michael ama unaifuatilia kapo ya Lulu, nikimaanisha Lulu pamoja na Majei ama Boss Majei, Boss Majizo kutokea EFM pamoja na TVE ambaye ilikuwa ni DJ maarufu sana, alianzia pale Clouds enzi hizo basi kabla ya yeye kuwa bosi, until right now ni bosi. Nimeona nikusogezee hilo, na wewe una lipi la kusema? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, uniambie, je, ni sahihi kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kama ambavyo ilivyokuwa Lulu pamoja na Majizo ama sio sahihi? Unaweza ukaniambia then nitapita na maoni yako kwenye story ambazo zinafuata baadaye baadaye. Lakini pia usisahau tu kuniambia unatokea wapi na unatufuatilia ukiwa wapi, kwa kuwa tunajua tunafuatiliwa na watu tofauti tofauti kutoka katika nyanja tofauti tofauti. Of course sina la ziada, natia nukta hapo, nikuambie tuendelea kustick around na sisi Queen of Social Media. I'm out.